Ya Bright View, karibu katika familia ya Mkubwa Soap. Kwa ukubwa wako, kwa brand yako, tunaamini kabisa hapa tutasogea katika hatua nyingine bora zaidi mbele, kwa namna ambayo wewe utaweza kutuwakilisha, kwa namna ambayo wewe utaweza kuifanyia kazi. Tunaamini kabisa kwamba Mwijaku kipo kitu kwake ambacho yeye akikifanya, sisi tutatoka hapa tutasogea mbele. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana, ngoja nikae hapa. Stadi, ngoja nikutangulie kidogo. Sasa wewe ungekaa kwangu. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuwahi mapema na mbali na foleni, lakini niwashukuru kwa kuwahi muda mwafaka amefika. Lakini la pili ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha salama na kutuwezesha hichi kinachotokea. Wakilishi wa baadhi ya kazi za kizalendo au bidhaa ya kwanza ya kizalendo inaweza kushindana na vigezo vya kimataifa. Naweza nikasema hicho. Wakati product bwana mkubwa ananicheki, nilikuwa nauliza vitu viwili. Yeye anasema, nikamuuliza product ya kizalendo, akaniambia kizalendo. Ya pili akaniambia, nikaambia vipi kuhusu ubora? Akaniambia kabla sijakupa kazi, akanipa miche miwili. Akaniuliza una nguo nyeupe? Nikamwambia ndio, nenda kafulie. Una nguo ya rangi? Nenda kafulie. Nimechukua, nimefulia nguo nyeupe, nimefulia nguo ya rangi na nimefulia na maji ya chumvi, sabuni na povu pwapwapwa, povu pwapwapwa, hautumii nguvu. Mimi nimeshawahi kutumia sabuni huko nyuma huko, niliwahi kutumia sabuni ile. Sabuni ukifua mfua wa kwanza, wa pili, wa tatu, humu malengelenge, humu malengelenge. Lakini toka nimeanza kutumia Mkubwa Soap, fungua kabisa tajiri, toka nimeanza kutumia Mkubwa Soap, ukifua mikono haiteki lengelenge. Nafikiri huu sasa ni wakati wangu wa Tanzania kuwaambia kilichokuwa bora, sio bora bidhaa, kilichokuwa bora, sio bora bidhaa. Mkubwa Soap naweza nikasema hii ndio bidhaa ya kwanza ya Kitanzania ambayo itakwenda kutuwakilisha vizuri kimataifa. Na Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akipiga kelele kuhusu uwekezaji wa ndani, na alikuwa ameshuka mpaka chini kwa watendaji wake, kuanzia chini kabisa kwa makatibu nani, kuwaambia namna gani tunatakiwa tuwashike mkono wawekezaji wa ndani. Naweza nikasema Mkubwa Soap hii ni bidhaa ambayo inakwenda kutuheshimisha kwa wawekezaji. Ni mzalendo kwanza, la pili amezingatia vigezo na masharti, la tatu amezingatia maisha yetu, lifestyle. Sisi kila mtu anaogopa nguo kufua sana isipauke. Uongo kweli waandishi? Uongo kweli? Kuna mtu nguo akivua anaitafuta anaianika, kwa sababu sabuni nyingi tukizifulia nguo zinapauka, na nguo sisi ndio mitoko yetu. Kwa unajikuta ile nguo uliokuwa nayo uifui inakuwa na jasho, kwa sababu unaogopa ukifua na sabuni nyingine inapauka. Lakini toka imekuja Mkubwa Soap, mimi nilikuwa sifui suti, nilikuwa sifui, naogopa ukipeleka dry cleaner au ukifua mwenyewe unaogopa suti itapauka. Lakini toka nimeanza kuchukua hii suti, hii ndio ni siku ya tatu inairudia. Inusa, nimeifua inusa.
Umesahau ya nne.
Ya nne kweli.
Ya nne.
Anga inusa. Hainuki jasho kwa sababu sasa hivi nimekuwa mwepesi, nafua. Nafua. Kwa sababu gani nafua? Sabuni niliyokuwa nayo haipaushi. Hii imepauka hii. Au angalia shati ndani imepauka. Nafua na Mkubwa Soap. Sasa kuna sabuni nyingine ukifulia ndugu yangu inapauka. Inapauka. Lakini Mkubwa Soap ukifulia haipauki, na hayo ndo mambo tunataka sisi. Mtu unanunua zako nguo, unafua nguo siku mbili siku tatu, unasikia kuivaa, unaanza kuamgia, unamuita mlisho chukua, eli chukua. Sio, hapana. Sasa hivi haipauki, sigawi. Huyu hapa Rick Media yuko wapi? Pauka. Sasa hivi nguo zilizopauka. Huyu hapa Katari. Tumefika Katari, anawaza hizi nguo nimeichafua, nikirudi nitafanyaje? Huyu hapa akatae, tulikuwa Katari.
Armando kiboko hii.
Sasa kiboko imepatikana Mkubwa Soap. Maana sasa hivi utafua na utaenjoy maisha pasi na kuwa na changamoto yoyote. Makofi kwa Mkubwa Soap. Ni waombe wa Tanzania tuache kudanganywa na makelele. Na hapa mimi naomba leo ni declare challenge. Mtanzania yote nitakayemkuta anatumia sabuni ya Mkubwa Soap, narudia tena, Mtanzania yeyote nitakayemkuta anatumia sabuni ya Mkubwa Soap, nitaingia mtaani. Nikikukuta unatumia sabuni ya Mkubwa Soap, unalamba shilingi 100,000 kutoka kwangu. Na hii naomba muipitishe. Naomba muipitishe. Naomba uipitishe. Nikikukuta unatumia Mkubwa Soap, mimi nimepita nimekuta unaosha vyombo, unafua, unasijui unasuuza nini, yani sabuni kwa pembeni mwako, unakoga, kuna vile vyoo vyetu unavijua eh? Vaa short chases juu unamuona, unatumia naona Mkubwa Soap, unalamba shilingi 100,000. Na naomba mkurugenzi mwambie itoke. Basi huyu afisa kakupia itoke. Kwa hiyo utanipa milioni 5 mtembee nazo kuzunguka. Mtaja gani? Ndio swala la hela maisha. Hii ndio sabuni, lakini niwaambie siko peke yangu. Kwenye maisha kila mtu ana kiroba chake. Kwenye maisha kila mtu ana kiroba chake, ana mzigo wake. Mungu amenibariki kiroba. Nilikuwa na kiroba cha mapua, nimepeleka mjini, kimeanza kunituka. Acha kuimba, njoo hela. Leo nakaa na mapua. Nikasema si shida. Mungu akanibariki na kuanya na kukanya. Maamusha muona kwenye brand lini walikuwa washapotea. Sasa nimekuvuta kwenye maokoto, na wewe ukue uje kama mapua useme mimi ndo namfundisha kazi. Maana akikaa kwenye mapua, mimi ndo namfundisha kazi. Umeona? Kazi ya pili. Kazi ya pili na umeng'aa stani. Sogeza box Anakuja.
Narudi hapo, narudi hapo.
Kwa hiyo ndugu yangu siko peke yangu, niko na Stani miongoni mwa mabalozi ambao tuko nao kwenye Mkubwa Soap.
Sio kwanza nani?
Najua ubunifu wake Stani, najua uwezo wake, nikasema hapana. Stani iko haja jamii ijue uwezo wako na ukubwa wake. Najua ana changamoto mbili tatu za kuto kuoa, anaishi ovyo, hanyooki kwenye mahusiano yake, haweki wazi kama ana mahusiano hana, lakini kupitia Mkubwa Soap sasa sabuni utapeleka wapi ndugu yangu?
Yupo mamako atatumia.
Leo unamtaja hapa? Unamtaja? Jamani leo ni good news, joka hapa.
Ni lazima.
Mtaje leo.
Kabla hajaongea tu ile verse yake nimesikia ile.
Ngoja amalize, lazima atatoa. Lazima atatoa hiyo. Na tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja studio. Lazima. Hela kishapata. Karibu mdogo wangu.
Jamani, kuna mtu anaweza kukusaidia, lakini kuna vingine vinakuwa masimango. Lakini tunashukuru kwa yote.
Umeanza mdomo. Umeanza mdomo. Mwezi alianza hivi hivi. Sasa hivi anakuwa balozi wa vitu vya mtaani tu.
Basi tunashukuru kwa naona hata nyumba amalizi. Sawa, sasa
Namaliza vipi?
kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu la kwanza, lakini pili niwashukuru wazazi wangu.
Ndio. Kabisa walotangulia mbele haki. Jamani yatima huyu.
Mama, mimi ni yatima, mama ametangulia mbele za haki.
Na hapo nawakumbusheni, saidieni mayatima, Mungu atawafungulia zaidi. Watu naona Mwijaku mambo yake yanaenda. Nimepiki yatima niko naye.
Kwa sababu nililelewa na bibi na babu wote wakafa, kwa mimi
Na msichanganye na
kwanza nishukuru kwa yote, lakini mimi nimefurahi sana kuwa balozi wa hii sabuni ya Mkubwa. Kama alivyosema mwanzo ndugu Mwemba, hii sabuni sisi tuliitesti kwanza. Nipe mic. Sabuni tulitesti bwana Armando, na Armando kabla sijaendelea, kwanza ungeshika hii mche, chukua mpe miwili tu.
Chukua mpe mitatu, mpe mitatu, chukua mitatu. Mahusiano sana, miwili atanipa.
Mahusiano hana miwili.
Najua mikono itachubuka, najua kazi anayoifanya. Akiingia bafuni.
Kwa hiyo itakusaidia.
Na ina povu.
Hiyo ina povu, lakini sio povu tu. Tulikuwa tunapishana pishana, kuna baadhi ya harufu unakuwa uzielewi. Hiyo ina harufu pia. Ina harufu nzuri. Wapi? Nani yuko wapi?
Ngoja maliza kwanza, tutawapa nini?
Lazima uwape. Wapi? Shika nawe. Sio kana nani. Sio kana.
Mayatima wanavutana.
Sabuni ya Mkubwa Soap ni sabuni ambayo ina povu jingi. Armando utakuwa shahidi wa hili baada ya kwenda kutumia. Na sabuni kuanzia hivi tunavyoongea inapatikana kote. Sabuni zilikuja kuja nyingi. Nadhani kijana pia nilimwambia njoo huku. Huyu. Nene.
Umeanza mdomo tena.
Nilimwambia njoo huku. Sabuni ni Mkubwa Soap. Na Mkubwa mwenyewe katumia akasema stani. Ile ya mwanzo kidogo mikono ilichubuka.
Mikono ilichubuka.
Kaja huku hii sabuni haitoi mamako. Akaenda akatumia.
Yupi sasa?
Kaenda akatumia, ananiambia sabuni ina povu.
Ndio nataka nijue yupi ulompa. Yupi?
Yupo, kaniambia sabuni ina povu.
Nani? Anaitwa nani?
So,
Anaitwa nani mpenzi wako?
Hapo sabuni. No, sijawa tayari bado kuexpose mahusiano. Kamaliza.
Ni mtu wa maisha yake.
Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba ndugu zangu tusapotiane kama alivyosema huyu, yeye anasema akiingia mtaani akimkuta mtu anatoa laki, mimi nitatoa 50. Na mimi mwambie tajiri tu nataka milioni 3. Msilete tamaa 5. Tukaonekana kama vile tuna tamaa. Kwa hiyo mimi 3 tu nataka 3 nitembee nazo kwenye gari.
Tembea nazo kwenye gari.
Hiyo nitagawa moja najua mimi. Sio, umenielewa? Lakini kikubwa naitaka 3. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu mimi nawashukuru sana. Mimi sio muongeaji sana. Mimi napenda kutenda kazi. Kwa hiyo kwenye kazi naamini mtafurahia kazi. Na sasa hizi zipo mtaani rasmi. Bwana Mwemba, kama itawapendeza hata watu kidogo, watu wape hata moja moja.
Watu tutawapa, ila nataka nimkaribishe mfanyabiashara wapi?
Sasa angemaliza kidogo sana.
Nataka malizia sana.
Ulikuwa unataka kuuliza maswali?
Maliza kwanza kuongea.
Mimi sina mengi zaidi.
Tuomba na verse yako ile umeimba ile kwamba unaimba chorus kuna
Unaikumbuka nyimbo yenyewe?
Ile verse ya freestyle ilikuwa,
kwamba mtu amekusaidia kuandika sio nini.
Si ile verse ulikuwa umeandika pale kwenye rooftop.
nikumbushe tu mwanzo.
Si hapa, ngoja nifungue Instagram. Ngoja simu yangu.
Nikumbushe mwanzo ilikuwa nasema mambo ya freestyle.
Umesahau, ngoja nikumbuke.
Lakini Mwijaku sasa akiwa anaendelea kufikiria, tunajua before ya hii sabuni sio vizuri kutaja brand ya kampuni nyingine, ila tuliona unafanya matangazo ya sabuni nyingine ukaenda mpaka Saudia.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ukaenda mpaka Saudia na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa tunashangaa leo unatangaza sabuni nyingine.
Mm.
Ndio maana nimesema sio vizuri kutaja brand ya mtu mwingine.
Kabisa. Ustaje.
Sasa hebu tuambie imekuwaje na hiyo kampuni nyingine ambayo ulikuwa unaitangaza sana na umeinadi sana.
Yes, mimi ni brand, ni biashara. Kwa hiyo mkataba unapoisha sehemu moja naingia kwenye sehemu nyingine, lakini huwa nazingatia vigezo na masharti. Yaani ubora wa bidhaa. Kama hii bidhaa isingekuwa bora, sidhani kama leo ningekuwepo hapa. Lakini baada ya kuona bidhaa ina ubora, nikasema kwa sababu bora basi lazima niende nayo. Kwa hiyo mkataba uliisha, baada ya mkataba kuisha, basi na mimi ni sehemu ya biashara. Huwezi kuliacha duka wazi, yani kama majani ya kunde yameshaisha, uweki matembele, uweki majani ya maboga.
Unaweka.
Kwa hiyo yes, kwa sababu mimi siingii kwenye bidhaa kama bidhaa.
Lakini kikubwa umezingatia ubora pia.
Bidhaa nikiingia yote lazima niangalie ubora. Kwa hiyo mkataba kule uliisha, kwa sasa hivi nimeanza mkataba mpya na mabwana. Na tajiri nilimwambia anipe mwaka, ukienda ukinipa miezi sita sita itakukosti. Mimi ni mtu mwenye matunda unakimbiliwa. Sawa? Na nilikuwa nataka kutoka hapa, nilikuwa nataka niongee na nimkaribishe huyu ni mfanyabiashara test. Nina akili nimesoma. Na Alikiba na Harmonize, they are so proud. Wako na mtu msomi. Mimi siwezi kuwa brandi za mabosi zangu. Na Mwambino niliwahi kumuonya, tafuta msomi, acha kuzungukwa na mambumbumbu. Madhara yake hapo anayaona. Anazungukwa na mambumbumbu, hajazungukwa na msomi hata mmoja. Alijaribu kumzunguka Beka Mipango kampunguza. Beka Mipango kapunguzwa.
Beka yupo tena na damu.
Yani hayupo karibu, unaweza kama pale hayupo karibu. Wala tayari anamloga. Yani mtu mwenye akili pale unapunguzwa. Yule Beka Mipango alikuwa anamnyoosha vizuri, lakini Domfumbwe kaeka fitna fitna, nani ameweka fitna, amepunguzwa. Lakini huwezi kuzungukwa na wasomi usifanikiwe. Angalia Harmonize katulia sasa hivi. Kwanza angalia ngozi yake Harmonize ilivyo glow. Anapiga gym ngozi imeglow. Kanyooka. Kwa sababu gani? Yuko na mtu msomi, naambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alikiba tajiri yule pale. Kanyooka. Na hakikisheni mwezi huu naachia ngoma. Harmonize na Alikiba. Mwezi huu Harmonize na Alikiba naachia.
Kwa kikubwa zaidi ambacho
Ngoma ya nani?
Yaani ya kwako.
kinamletea
Ya kwao.
kikubwa ambacho kinamletea shida ya Baba Levo na Diamond ni elimu.
Ni kuropoka na elimu. Ukiwa na elimu unajua kitu gani, yani hii shoti niigusishe wapi. Unajua sisi tunatengeneza shoti, lakini shoti yako unaangalia uigusishe wapi. Sio kila shoti unatakiwa uitengeneze. Kuna shoti nyingine unaua brand. Mfano kama pale amemshusha msanii wake. Kwa hiyo Mwambino anashindana na Mbosso. Kwa hiyo Mwambino mshindani wake ni Mbosso. Unaona?
Wewe umefurahi?
Manake Mwambino mshindani wake Mbosso anashindana na Mbosso. Mbosso ambaye tayari anahangaika sasa na kiwanja Burati, anakimwagilia maji. Yaani ndio anashindana naye. Ila kweli kuwa unaona. Lazima. Na leo nikitoka hapa tunaenda kwa Konde.
Tunaenda. Na tutampelekea hii Mbosso sabuni kama pole.
Mwijaku. Yes. Watu wa online.
Wambanie Mbosso. Kashapiga wengi.
Umejuaje kama anapiga simu?
Mimi jana nimeongea na Mbosso.
Wakati napata taarifa, wakati jana napata taarifa za Lava Lava. Sasa niplay kidogo, hata kidogo. Tuseme tu Wasafi.
Mstiri.
Ngoja simu ya kwangu basi, achia.
Anajitafuta. Basi anajitafuta.
Achia.
Mashe.
Unajua nimekuleta.
Sawa.
Kwa sasa uacha, acha ujuaji.
Umesikia? Anajitafuta bado anajitafuta.
Wacha kule kidogo.
Sasa hiyo haikai vizuri. Mwemba, mstiri kijana watu anajitafuta bado.
Ngoja akati si play, yani naonyesha tu video hii hapa. Yani si play, nisikize.
Basi anajitafuta bado, mwache. Wewe zungumza.
Hujanielewa? Yani nisikize, si play, nisikize.
Wewe sikiliza.
Bwana Mkubwa Soap sasa hivi maduka si play, tulia basi. Sasa unashikashika vile nitai play. Kuhusu Mkubwa Soap niwaambie Watanzania kokote tutakapokutana nao. Na